قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 27 عن نواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله تعالى عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس أفتوك. حديث رويناه في مسند الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن.
نعم، الحديث 27، حديث 27، عن النواس بن سمعان رضي الله عنهما. نواس بن سمعان بن خالد الكلابي، نواس بن سمعان بن خالد katika masahaba wa Shamu hawa. Baba yake huyu Sam'an, baba yake huyu Nawas ambaye ni Sam'an bin Khalid alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua na akampa viatu vyake. Yule bwana akampa viatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavikubali. Sasa mtoto wake ndio huyu An-Nawas anayepokea hadithi hii. عن النواس بن سمعان رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema albirru, wema, husnul khuluqi, ni uzuri wa tabia, ni tabia nzuri. Albirru husnul khuluq, wema ni uzuri wa tabia. Mtu akiwa na tabia nzuri anakuwa amefanya jambo jema, unaitwa uslubu hasri, kwa sababu wanasema taarifu juz' al-jumla yadullu ala al-hasr, na hasri iliyokuwa hapa ni hasri ya idafi lilihtimami bishani ma husira fihi almusnad ilayhi. Kwa hiyo sio hasrun haqiqi. Albirru husnu alkhuluq, wema ni uzuri wa tabia. Walithmu ma haka fi nafsika, na ithmu yani dhambi ni ile iliyokereketa katika nafsi yako. Walithmu, kusema ithmu ni ma yuqabilu albir, dhambi ma haka fi nafsika ni ile iliyokereketa katika nafsi yako. Ma athara fi sadri harajan wa dhiqan wa qalaqan wa ittiraban falam yansharih lahu as-sadru, inaambiwa ile ni ithmu. Ma haka fi nafsika ni ile ambayo imekereketa katika nafsi yako. Wakarihta an yattali'a alayhi an-nas, na ukachukia wewe kutokezea juu yake watu, ukachukia watu kukuona, ukawajificha ficha hivi, ukionekana hapa. Mara nyingi dhambi inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo al-ithmu ma haka fi nafsika ni ile iliyokereketa, dhambi ni ile iliyokereketa katika nafsi yako. Lakini hii ni kwa yule ambaye kuna katika nafsi yake imani. Watu ambao katika hawana imani wala hawana haya, wao wataka watu wawaone katika lile jambo lao baya na ovu, wala hana wasiwasi, halimkereketi katika nafsi, aona kwamba anachokifanya ni sahihi, ni wakati wake, atakiwa autumie vizuri. Wakarihta, na ukachukia, an yattalia alayhi nnas, kutokezea juu yake watu, yani kukuona juu, uko juu yake watu kukuona wewe walifanya jambo hili, wachukia hivyo. Sawa. Amemaliza hadithi hiyo, rawahu Muslim, akaiambatanisha na hadithi inayofanana hiyo, an Wabisata ibn Ma'bad radhiyallahu anhu. Wabisa imepokewa kutoka kwa Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu, wa huwa Wabisa ibn Ma'bad ibn Malik ibn Ubaid al-Asadi, yani min Bani Asad bin Khuzaima. Al-Asadi kwa sababu ni katika Bani Asad ibn Khuzaima, anaitwa kunia yake inaitwa Abu Shaddad. Wabisa ibn Ma'bad ibn Malik ibn Ubaid al-Asadi.
Pia anaitwa Abu Qursafa, alikuwa ni mtu analia sana, kathiru albuka, kilia sana, la yamliku dam'atahu, alikuwa hana uwezo wa kumiliki machozi yake. Haya, anasema qal ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Wabisa ibn Ma'bad, nilimuendea mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, jita tasalu anil birri wal ithmi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoya haraka haraka pale, je, umekuja kuulizia kuhusu wema na madhambi? Wema na dhambi. Jita tasalu, yani hal jita tasalu, je, umekuja kuulizia wema na dhambi? Jita tasal, hadhihi jumlatun khabariyya fi dhahiriha walakinaha istifhamiyatun fi ma'naha. Sheikh Uthaymeen yasema hivyo. Jumla hii ni khabaria katika dhahiri yake, lakini istifhamia katika maana yake, na maana yake ajita tasalu anil birri, je, umekuja kuulizia wema? Qultu na'am, nikasema ndiyo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istafti qalbak, uulize moyo wako. Isal, uulize moyo wako. Isal qalbak, walistifta'u talabu al-ifta wa huwa bimaana al-khabar, kwa maana uulize moyo wako, tafuta fatwa, utake fatwa moyo wako, uulize, jiulize wewe mwenyewe. Jambo la kwanza kutaka kujua huu ni wema au hii ni dhambi, hebu kwanza uulize moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu albirru matma'annat ilayhi an-nafsu, wema ni ule ambao imetulizana juu yake au kwenye hilo nafsi. Wema ni ule ambao imetulizana kwenye hilo nafsi. Kwa lugha ya wepesi, wema ni ule ambao nafsi imetulizana kwenye hilo, nafsi yako imetulia murtah, huna wasiwasi, huo ni wema. Watma'anna ilayhi alqalbu, na ukatulizana kwenye hilo moyo, yani moyo ukawa umetulizana kwenye jambo hilo. Watma'anna ilayhi alqalbu, na ukatulizana kwenye hilo moyo, moyo wako umetulia, huna wasiwasi, umekaa mahali wanywa juisi yako vizuri tu, huna wasiwasi, kwa sababu unajua hii ni juisi. Lakini umekaa sasa wanywa mvinyo, una wasiwasi namna ukiniona itakuwaje? Sasa uulize moyo wako, nafsi yako imetulizana? Kama wewe ni mu'min, una haya. Albirru matma'annat ilayhi an-nafs, wema ni ule ambao imetulizana kwenye hilo nafsi. Watma'anna ilayhi alqalbu, na ukatulizana kwenye hilo moyo, yani moyo ukawa umetulizana. Walithmu, na dhambi, ma haka fi nafsi, ni ile ambayo imekereketa katika nafsi. Wataraddada fi sadri, na ikazingazinga katika moyo, ikawa haitulizani, kukereketa. Wa in aftaka an-nasu wa aftauka, wajapo kukupa fatwa wewe watu na wakakupa tena fatwa, haina neno, lakini bado nafsi yako bana, hiyo mimi naona haina neno bwana, chukua tu riba hiyo, haina neno, bado nafsi yako haijatulia. Wa in aftaka an-nas wa aftauka, wajapo wakikupa fatwa wewe watu na wakakupa tena fatwa, fatwa zatoka tu, hiyo haina neno, wewe usiwe na wasiwasi, bado nafsi yako maadamu wewe ni mu'min, bado nafsi yako inakuwa haitulizani. Sawa. Akarudia pale, wa in aftaka nas, ndio ile ile ya kwanza, wa aftauka, yani wa aftaka nas, wakakupa fatwa, wakakupa fatwa, kaangalia kitabu hiki kile kitabu kile, kimuuliza shekhe yule akwambia hivyo hivyo, mzee hamna neno, lakini bado wewe nafsi yako haitulizani. Kwa hiyo hadha min babi tawkid, yani hatta law aftaka wa aftaka wa aftaka an-nas fala tarji' ila fatwahum ma dama qalbuka lam yatma'inna wa lam yastaqirra fala taltafit lilfatwa.
Sheikh Ibn Uthaymeen asema hivi. Huu ni katika mlango wa taukid, yani hata kama wakakupa wewe fatwa, wakakupa fatwa, wakakupa fatwa, watu wakakupa fatwa, usirejee kwenda kwenye fatwa zao muda wa kuwa moyo wako, maadamu moyo wako haukutulizana kwenye hilo, moyo haukutulizana juu yake, wewe usiangalie fatwa hizo, achana na jambo hilo. Sawa? Kwa mtu asighurike na kupewa fatwa na watu, hasa hasa atakapokuwa nafsi yake bado haijatulizana katika jambo hilo, je, uhalali wake na uharamu wake, kwa sababu ile hadithi kule, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Naam, iqra alhadith alladhi ba'dahu. Lakini anasema hapa kwanza, kabla ya hayo, hadithun qala الشيخ رحمه الله تعالى حديث حسن. Hadithi hii ni hadithi hasan kwa daraja yake. Ruwinahu, tumepokezwa hiyo hadithi fi musnadai Imam Ahmad ibn Hanbal, katika musnad mbili, musnad Imam Ahmad ibn Hanbal wa Darimi na musnad ad-Darimi. Hii wanasema wanaochuoni mara nyingi musnad, lakini muradi hapo ni sunan, kwa sababu ya Imam ad-Darimi hana musnad, ana sunan, na sunan ya al-Imam ad-Darimi bi sanadin hasan, kwa sanad iliyokuwa hasan. Kwa al-musnad yutlaq wa yuradu bihi al-kitabu alladhi turwa fihi al-ahadith bil asanid. Mara nyingine neno musnad hutajwa ikakusudiwa kitabu ambacho hupokewa ndani yake hadithi kwa isnadi. Kwa hiyo kitabu cha Bukhari jina lake al-Jami'u Sahih al-Musnad. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi zake zimekuja kwa asanid. Lakini masanidi hasa kama ilivyo kwa istilahi ni Musnad Imam Ahmad, Musnad Abi Daud at-Tayalisi, Musnad al-Humaidi na wengineo. Ama kitabu cha Imam ad-Darimi kwa kuwa kimepangiliwa katika mpangilio wa hadithi za kifiqhi katika abwab fiqhiyya, chaitwa Sunan, ni Sunan ad-Darimi. Lakini pia wanawachuoni wanasema Imam ad-Darimi anayo musnad, na haya ameashiria Imam al-Khatib al-Baghdadi katika tarjama yake alipokuwa akimuelezea Darimi katika tarikhi ya Baghdad. Hiki kitabu ambacho kipo katika mikono ya watu, kimejaa kwenye maktaba hizi, maktaba zetu, ni ile ni Sunan ad-Darimi, kwa sababu taratibu yake ala al-abwab al-fiqhiyya.